Bado tuko klabu ya Young Africans makao makuu, tupo na MZEE Mpili. MZEE Mpili, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwema?
Kwema tu babu, hali yako?
Salama. Naona ulihusika hapa kwenye dua kubwa kuweza kumwombea Haji Sunday Manara kurejea kwenye soka na amerejea rasmi kwenye klabu ya Young Africans. Kwanza unazungumzia vipi?
Mimi nazungumza kwa kheri. Mwenyezi Mungu kajalia na kawa na imani kubwa, kafanya subira na subira yavuta kheri. Mimi Haji wa jina wangu najua niko naye vizuri sana Haji. Sasa kufunguliwa kwake tunashukuru kwa uwezo wa Allah na kastahimili kweli, kafungiwa kikawaida, lakini kimeonevu, lakini tumwachie Mungu mwenyewe. Baada lishapita salama, limepita, ila namuomba siku ya wananchi takuwa naye pamoja, huenda na mimi na yeye takuwa naye pamoja kwenye vibe yake kubwa kutangaza siku ya wananchi kule uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakuwa pamoja, nitakuwa pamoja naye mimi.
Dua lako nimelisikia pale.
Kama mimi nikiwa MZEE Mpili, namshukuru kwa lilivyo, tumeshukuru sana kuja na wazee wake. Mimi ndio nasemaga Haji, baba zake wote wamechezea mpira Yanga Afrika, watatu wote. Leo hapo amewakilisha babake mzazi, wale babake mwingine, babake mkubwa. Nashukuru mambo yameenda vizuri, tumemaliza salama na tumemwombea kheri. Mwenyezi Mungu atasaidia kumlinda watu waliokuwa wenye husda. Mwenyezi Mungu ataepusha hayo matatizo yanayotokea tokea. Mwenyezi Mungu atamkinga kwa uwezo wake Allah, kwa baraka zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru atamlinda.
Dua kubwa kabisa nimeona MZEE Mpili umelipiga pale na
Basi haina shida, kwa sababu Haji mimi wa jina wangu, yeye anaitwa Haji, mimi naitwa, yeye anaitwa Haji, mimi Haji Umari Shamte Mpili, wa jina wangu.
kabisa. Kwa wajina.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana, natosha hiyo baba.
MZEE Mpili, cha mwisho. Unategemea nini hasa kwa Haji kuelekea siku ya mwananchi, ikiwa kipindi cha nyuma tumeona kwenye kutambulisha wachezaji kama alikuwa amepoa hivi, yeye anarejea rasmi na amerejea siku muhimu kabisa.
Hata huenda swala la kutambulisha wachezaji, hiyo brand ya wenyewe viongozi watavyompangia. Mimi najua, lakini ndani ya uwanja aje ataingia ndani ya ground na mimi nitakuwa naye pamoja. Nashuka ndani ya uwanja. Mimi sina wasiwasi. Mimi niko fiti babu. Mimi nazunguka pale hiyo mita 100.
Au sio?
Nazunguka na mchaka mchaka bila wasiwasi yote. Mimi niko fiti. Usinione mimi nimeisha. Mimi nimefanya kazi ngumu ngumu na mazoezi mazuri sana. Haina shida babu yangu.
Jezi umeona jezi yenu na upande mwingine?
Jezi uzi ule uzi mwingine bwana.
Ya upande wao umeona?
Ya upande wangu mimi sizungumzii.
Yenu.
Mimi sizungumzii.
Yenu.
Uzi wangu una brandi. Uzi wa Yanga Afrika brandi yake kubwa. Wewe mwenyewe umeona hapa sokomoko la wenyewe la watu.
Huo hapo.
Ndio ninapokuambia hapo umeona kila design iliyotolewa brandi yake kubwa. Sio si brandi yetu ya makolo, hawana lolote hao. Hawana kitu hao.
Haya bwana.